Yo, what up guys, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si gariba na Mbogi. Yo, like, subscribe, comment hapo. Acha hiyo video isonge. Msee rada.
Fit sana, inakuwaje?
Ah, niko fiti, niko fiti kwaje?
Kabisa.
Fiti kabisa.
Aha.
Yeah, yet another episode, ah.
Number?
Hii itakuwa number 27.
Episode number 27.
Episode 27.
Big shout out to everyone watching.
Yeah, ndio hiyo, ndio hiyo manze.
Yeah.
Msee umecheki juu kuna MC wametokewa Murang'a.
Okay.
Wakadai walikuwa wamepigwa invitation hapo to State House na walikuwa wameambiliwa 300K manze.
All right. Grassroots leaders.
Ukishow up 300K unapigwa 300K yako safi.
Wamepromisiwa 300K, yeah? Okay.
Hii na hii do hatukati kwa mshahara, hatukwambii ni ya nini, nini yako. Shika hii kulanga.
Yeah, shikilia hiyo kwanza.
Yeah. Unakumbuka last time nikikwambia mtu asikose kuenda.
Aha.
Lakini imagine mimi naenda apigwa dhao zangu, dhao moja, dhao mbili.
Aha.
MC anapigwa dhao zake 300K. Akitoka hapa anaweza endea ka Pro Box mahali.
Bana, si ndio?
Manze imagine. So sisi ndio wajinga jo.
Ah,
Sisi ndio tunapewa do less. Na wasee wako kwa mshahara ndio wanapewa do mob.
bana.
Sasa na hiyo ni yenye wamekuja wakatuambia. So that means pia wamekuwa wakikula maybe.
Hiyo 300K ilikuwa just for showing up.
Yeah, wewe ukishow up hata ukaa mna usiongee.
So maybe kulikuwa na some other allowances zenye hawajasema, unaona?
Lazima kungekuwa wamekuwa wakikulia hapo to do to do.
Yeah.
Of which tena anza hii country. Anyway, alafu wase wa bodaboda msee umecheki vile gava imewaamulia.
Yeah.
Up.
Hiyo naweza agree na gava jo, juu kuna vile wamekuwa wakienjoy kufanya hizo vitu wanafanya. Msee mmoja alikuwa involved kwa accident, wanakujanga kama bogi, alafu they don't want even to reason, hawataki kujua ni nini imehappen, straight away into action, unaona?
Rulelessness. Mbogi wanakaa wanachachisha. By the way, hata unajua sa to some extent naweza sema unajua saa zingine unapatanga hawa wase wa nduthi wanasema si wenye tulichoma hii gari, si watu wa hii area.
Haijakuwa fiti, so yeah. Yeah.
Maybe ni mzee alikuwa anapita na nduthi akaona kuna kavuruga tuchome tuchome. But sasa unajua hiyo hatuwezi tumia hiyo kaa nini. Nyinyi kaa wase wa hii area munge prevent hii shit si happen.
Yeah. From happening, yeah, exactly.
Yeah. So sasa hii gava imesema msee wa nduthi wakuwe registered tena.
Uh-huh.
Unaona? Wakuwe na kama stage chama na wakuwe na chairman na wakuwe na uniform.
Yeah.
Unaona? Sasa hii chama ni kama sacco, uko na sacco na mko kwa chama na mko na chairman.
Yeah.
Ngori yote ikitokea hapa, yo ni aje, jana gari ilichomwa na wase wa hii area. Tunataka kujua nani ilichoma hii gari.
Yeah. Yeah.
Juu pia makarao akasema hatutaitai kama collective sasa. Tutakuwa tunakuja mtajua hii area nyinyi ndio mko responsible.
Yeah. But they inafaa kuwa hivyo.
Wase wa nduthi wakimisbehave tutawakujia.
Yeah.
Of which iko poa of late, hii mwaka wamewasha magari.
Si hata this month and last month, seme last month na this month, yeah, wamechoma choma magari sana.
Yeah, wamewashawasha. Nakumbuka hata ya mwisho si ni kitu last week ile basi ya nini ya Metro.
Yeah. Metro.
So I think saa gava imekuwa hiyo, mmekuja sana pia nyinyi. I think for a long time walikuwa wamekubalishwa cooperative. But do you think watafollow hizi rules sasa vile zimewekwa? Ama sasa itabidi ni ku reinforce na nguvu nduthi zote kwanza zitolewe kwa barabara, endeni mpate hizo vitu mkuje mbebe.
I think zinakuanga cause ukicheck kama area ya kwako tuseme, kuna hiyo stage, right? Kuna wale wase who operate hapo.
Yeah, kuna stage. Yeah.
So if someone new comes, kuna vile watamchuja, unasikia? Ah, we hatukujui, we si wa Ishimo nini nini.
Kuna vile huyu si wa hii shimo.
So si ati hawajuani. I'm sure hizo chama ziko, hizo sacco, they already exist.
Ah, maybe I think ziko kama sisi ni watu wa hii nini, but saa vile wao wanaisema aziko hivyo sasa.
Yeah.
Ile iko put into nyinyi wa hii sacco na uniform mnavaa kala fulani.
Yeah.
Hii sacco hapa mnavanga yellow na I think itakuwa na hiyo jina hiyo sacco. Sasa huyu ni wa hapa.
Yeah, regulations ni muhimu ndio at least vitu kama hizo. Na pia hiyo story ya kusema ati ni msee wa area fulani alikuwa anapita akapata kumechacha akaingilia, sidhani, cause mi kaa ni wa hii area alafu ni ina collision na gari hapo, accident itokee, the first thing nikiamka ni kuchukua simu nipigie wasee wa area wakuje.
Alikama kavuruga wanduthi.
So ni same people, same area ndo wanakujanga, si ati ni msee alikuwa anapita anakuja kuchachisha.
Hao ndio wanajua nani anakuja kuchachisha.
Yeah, so hiyo to me naweza sema ni excuse wanapeana. Yeah, but ni move fiti sana, though inakaa it's a little bit late, but As long as ina exist, ita exist sasa.
Saa hizi itakuwa iko sawa.
Yeah, I think ita prevent, cause accidents do happen.
So itaimplementiwa aje sasa?
But they, I don't know mbona wafikiriangi like it's just an accident ime happen, na unapata most of the time wao ndo waga na makosa, unaona? Yeah, so anaweza ingia tu out of nowhere, ingie mbele ya gari achotwe, then umenigonga nini nini, unaona? Hata akikuingia nyuma bado atatoka akuzushie, ni aje unapiga mabreaks hivi.
Bado wanavuruga.
So sijui kama ushaicheck hiyo meme, accident imehappen, mzee tu anasema niko sure ni msee wa nduthi na within the vicinity hakuna msee wa nduthi, lakini unaona kwa comment section niko sure tu ni msee wa nduthi.
Msee wa nduthi ndio ako kwa mistake. Niko sure huyo ni msee wa nduthi. Hata kaa yuko kwa scene, ni yeye alipita hapo.
Yeah, so yeah, wanakuanga tu reckless. I think ni vile hakuna regulations.
But sasa
Unajua wewe unaenda tu hapa kwa kiwanja na msee anakushow vile una train siku moja siku mbili, kesho ushaingia stage, unaona?
anakutrain. But then wengine wana license.
Yeah.
But sasa watu wata make sure aje imekuwa implemented. Unaona?
Locally kuna area MCA, kuna other leaders hapo.
Tuseme sasa tuseme example Kasarani, unaona?
Yeah.
Kasarani yenyewe vile yatoshana. Almost kila stage iko na watu wa nduthi.
Yeah.
Mta make sure aje imekuwa implemented.
So hawa si election.
Yeah, election kwa chama au nini?
As in, kwani how do you get to the chairman? Nyinyi kama wase wa hiyo stage mnakuja mnasema okay, tuchaguane.
Haya, tutume nini? Tumechagua msee. Huyu ndio chairman wetu, si ndio?
Tumechagua huyu, wewe ndo chairman wetu.
Haya.
Okay?
Ujue sasa, ujue kuna sisi tunataka huyu, nyinyi mnataka huyu.
Yeah.
Huyu ameshinda, huyu ndio chairman.
Yeah, exactly.
Sasa kuna chairman. Ndio tu force wewe uchukue you buy uniform. Na wewe uende kwa NTSA uchukue nini?
So kila sacco inakuwaga na sheria. So wakisha fanya hivyo, wakisha elect chairman, definitely kutakuwa na committee, right?
Matatu si pia ziko the same.
So hiyo committee watakaa chini na waandike hizo sheria.
Okay.
So wakishaandika sheria, now wa implement, then they keep on monitoring.
Okay. Sawa, ndio nasema hata kuchagua chairman.
Yeah.
Unaona sasa tumesema hii ni rules, ndio? Tunataka kila shimo ya nduthi ikuwe na chairman, ikuwe na uniform na mkuwe kwa sacco, si ndio?
Yeah.
Kama gava ndio tumake sure hii kitu imekuwa implemented.
Yeah.
What do we do? Na kila mtu wa nduthi akuwe na hivi.
Si follow up. Washapitisha ama wamepitisha ama watapitisha. Akishapitisha they love to do follow up.
So tuseme hiyo ni so ni
Wa ensure it's that's now of course inatoka juu na delegate mpaka ifike kwa MCA, MCA aangalie si ni area ya kwake, amake sure hizo vitu zinafuatiliwa, ama kama kuna polisi nini, they have to be involved. Yeah.
I think the cops, polisi ndio watakuwa involved sana. Unaona kama ile shit ya matatu mwezi tu moja, unaona mwezi moja.
Yeah. I think even county government, because they are also collecting hizo whatever.
Sasa tuseme pia wa hadi county government, unaona?
So yeah, it's easy.
So ikuwe ni mwezi moja tumewakalia ngumu.
Yeah.
Bila uniform ya tunajua hii na sako yenyewe imeandikwa hapo nyuma na nini na nini, ambebi. Na tukipata unabeba, tunabeba nduthi.
Yeah. Exactly. So wakisha implement kila kitu in agreement, then wanaanza crackdown.
Mwezi mmoja.
Those who are not following wanakuwa wana
Chukua nduthi, chukua nduthi. Mkinini sasa mkishachagua vizuri, wewe uko shimo gani? Niko hii shimo. Hebu kadi yako ya NTSA yenye umeregister ndio hii nimeregister. Ehe, uniform ndio hii. Aha, chairman ni nani? La tuna confirm huyu ndio chairman, haya chukua nduthi sasa.
Yeah.
I think hivyo ndivyo itakuwa, wana make sure wame implement. Alafu sasa unajua hizi ni cost zime come up. Does that mean prices za fare zitaenda juu? Hatuko na uniform sasa, tunafaa kuvaa uniform.
No, why should they?
Hatuko na registration, maybe registration inafaa ilipwe.
Hapana. Hizo inafaa kuwa what, like take an example, matatu, right? Wewe kama una venture kwa hii business, unajua the requirements. Unacheki.
Yes, kuna the requirements.
Unajua the requirements. So meet the requirements ndio ingie kwa biz. Usiseme okay, since mmeleta hizi pia si utapandisha. Hamwezi pandisha hivyo pia.
Lazima watapandisha bei.
Ah, wezi.
Juu ya unajua ni nini? Tuseme matatu na venture into matatu saa hizi. Unaona? Nikiventure into matatu saa hizi, fare utapata iko. Kuna ile fare ishasetiwa, si ndio?
Iko fixed. Yeah.
Hii fare iko setiwa hivi, inacater everything. Unaona? Saa hizi iko setiwa saa hizi. But back then sasa ilikuwa ni ngumu. Unapata fare ime increase kidogo juu sasa requirements ni mingi.
Tunafaa kuweka belts, tunafaa kuweka nini, na hizi ni vitu hazikuwa. Tukioperate na 50 bob kama kawaida, tuna make losses, unaona? Juu mi nafaa kuwa na uniform.
No. Kwani una buy uniform every day?
Si unakita hiyo cost uniform hii uniform navaa daily.
No. Haiwezi hivyo cause cheki, ukiangalia in that way inakaa like pia mi kaa naingia kwa biz ya matatu, nimeingia kwa sacco, nimebuy dere, Concord uniform, nini nini, nitaenda na bei yangu nikete hii price.
Hapana, si bei yako. Unaona saizi ukiingia matatu kuna price iko set, unaona?
Ndio hivyo. Yeah.
Hii price iko set, wana make sure inakita for everything. Unaona? Au take lost mingi, unaona? At least nakubakishia kitu. Saizi nduthi,
No, this is just the beginning. Na lazima hizi vitu zikuwe implemented, but
tukirudi kwa shimo tunakuja na bei mpya.
kuimplement, no. Okay.
Tunakaa na bei mpya.
Hiyo bei itakuwa hard kucontrol cause tuseme bei ni so, right? Mi tangu asubuhi sijabeba msee. Kuna mtu atakuja hapo aniambie ni aje nipeleke place fulani, nitakupiga chwani ama 70. Nafikiri nitakataa. Hii ni between yeye na yeye.
Sikatai utaenda.
So kucontrol hizi itakuwa hard na pia kuongeza cause hao ni wase unabeba daily.
Utaenda. Ah, kuku.
Remember you not changing the stage ama nini, so watakuja, mbona umenipandishia ama mbona mnapandisha nini nini.
Huoni rules,
Rules, it's yeah, kutakuwa na hiyo initial cost, na hiyo initial cost ni like ile cost nafaa kumeet ndio ukuwe sasa kwa hii biz.
requirements.
Tuseme umekuwa kwa biz lakini without the necessary requirements, ni kama uli avoid hiyo cost from the beginning. Now that imekuwa implemented along the way, haifai kuaffect fare. Yes, mnaweza, but logically haifai. Hiyo itakuwa tu cause after ushavaa uniform everything inaenda kwa normal.
Inaweza, ndio nasema kuna possibility. Yeah.
Tuseme hata kama like county government waseme okay, mlikuwa mnalipa license per year this amount, tunaongeza to this amount.
Yes.
Hiyo hamwezi sema okay, juu wameongeza pia si tuongeze fare. Fare ni wase wanalipa daily, hii umelipa for a whole year, nacheki.
Tunaongeza.
Yeah, so they kama ni kitu ita work, wakubali to incur the initial cost ama to meet hizo requirements, then from there kila kitu ita fall back to normal.
Inabaki inaenda iko sawa.
Mafare nini nini.
I think it's a good rule wameintroduce.
Yeah, but the bottom point ni sheria zifuatwe. Msee akifanya makosa, ukiinitiate kuchoma gari yenyewe, ueshikwa, go face it, cause now wanaenjoy kufanya kitu kama like a group.
A group.
And the sad thing ni ukiona akichoma wanafurahia sana,
Sasa itakuwa ni wewe ndio umegongoa to solve issue na wewe. Wafurahi sana wamechoma.
so wamekuwa wakiact ni kama
Aya, hiyo furaha inakuanga ni kwa nini?
like
Ama tunakurudisha nyuma. Ulikuwa unajisikia sana uko na gari.
I feel untouchable or something, kitu kama hiyo. So ni sad.
Alafu unajua hii kitu ukitaka kushika, hebu niambie.
Alafu gari ikuwe ni alone msee.
Alafu unajua most of these times wanachoma gari, kuna kuanga na video, si ndio?
Yeah.
So that means wakitaka kuwashika it's very easily.
Very easy, yeah.
Juni ndio hii video tunaona hawa watu, unaona?
Yeah.
So huyu tukishika huyu ni hii shimo, toa watu wengine, ama wewe ndio unatake cost hii gari yote peke yako.
Yeah. Yeah.
So I think itawa control. Niko sure hiyo wataisukuma. Juu watu wa nduthi for a minute wamekuwa wakichachisha.
Yeah.
Juu pia crime niko napigwa na nduthi.
Exactly.
Unaona?
Yeah.
So hata manze nduthi ni ngori.
Sasa hapo kwa crime naweza sema unaweza pata nduthi imepiga crime hiyo area yenu imetoka area ingine. And now vile tulisema back, ukiangalia tu wakisha form hiyo like sacco ama chama, wanajua na nduthi zote za hiyo area, itakuwa even easy to control msee kutoka area ingine akuje kuchachisha huko kwenu mtaa yenu.
Na hata msee akifanya kitu na kona unit utakuwa unajua. Na kama mimi kama passenger ama pedestrian nikiona nduthi mtu ana uniform nitakuwa na mshuku. Una uni acha nikuwe rada. Unaona?
So hapo kwa uniform inaweza kuwa hard, lakini hizi other like registration hizo saa uniform ni reflector ama whatever.
Au unajua una card, I think mnapewa mtani specific reflector inashuku itakuwa specific color specific, unaona?
Yeah, reflector tu iko na jina hiyo mtaa.
Juu registration I think ni wao wa register tena hizo manamba plate zao na nini na place tutakuwa unabebea na nini. Unaona hiyo siwezi jua.
Yeah.
But if nikiona nduthi na kama ni notice, color za nimekuwa nikiona hii mtaa sijaiona kama hii.
Sio hii.
So wanafaa kuwa rada na hawa si.
Yeah, by the way, yeah.
So let's see vile itaenda. Oh, inshallah kila kitu itakuwa fit.
Safi bana.
Hawa si at least wakuwe weko in order sasa. Nayo DCI manze wanakuwa accused of wakikubamba, kuna software fulani wanakuwekea kwa simu.
Okay.
Wana keep wakikumonitor. Tuseme kuwa umeshikwa juu ya incitement. So wanakaa wakikumonitor vile unafanya, kumbe ile time umeshikwa wamechukua simu na nini umewekwa ndani, ndio wanaweka software fulani hapo. So DCI wao wamecome out wakadai hiyo ni waku involved na shit kaa hiyo.
Wamedeny.
Wamedeny. But nilikuwa nimecheki wale, unakumbuka wale wase wa Blood Parliament walisema hiyo shit iliyoko kwa simu zao.
Yeah.
Kwa ni kama wamekuwa wakiwa monitor, unacheki.
Yeah.
So wewe unacheki aje wanaweza kuwa wakifanya hiyo kitu considering hata juzi gava walikuwa accused kubuy
Wanaweza Safaricom kushare data say, yeah.
story ya Safaricom na nini ya kuspy wase.
So it means hakuna, cause in the process of spying still bado uta invade privacy yangu, nacheki.
Yeah, hiyo na invade privacy yangu.
So sidhani kama ni idea fiti. Mnaweza track vitu mob lakini si, yeah,
Na ile time mi nimeibiwa simu, nataka mtrack.
Manze hamna hiyo time, haiwezekani eh.
Ile time mimi ndio mnatafuta, mnanitafuta hivi vyote.
But then ukienda anakuambia ai, tunaweza lakini itakucost mpaka sijui bei ya simu ingine kuitrack, vitu kama hizo, so si fiti, yeah.
Wanashindwa hizi ni gani? Na it makes sense. Unacheki SAF wakiulizwa wanasema waezi release personal data without a court order.
Yeah.
Unaona? But kuna mse alikuwa kwa koti juzi na DC, makarao wakasema, wakaulizwa mlijuaje ako wapi? Wakasema Safaricom ilitupea data.
Yeah.
So Safaricom wanaulizwa court order hii iko wapi? Haiko. So since time ya protest, so tunaweza sema ni ukweli walikuwa na release personal information kwa makarao kutrack wasee. Nacheki. So saa hizi tena ina fall back to SAF.
Yeah.
Juu hata nakumbuka hiyo time yote kuna wase walikuwa na laumu SAF, mnapeana wasee. Juu nyinyi ndio tu mko na hizi personal data zao.
Yeah, nilisikia. Yeah.
So mnawapeana DCI wanatokelezea tu wanakukamia.
Kama ni criminal ni sawa, but mraia ya kawaida mna suspect ama mnashuku ati minor things, petty things kama hizo za kuorganize demonstrations nini,
But by the way, nashangaa ni aje. By the way, kwa crime
peaceful demonstrations actually. So but kama ni crime committed, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa, but
hiyo mnaweza follow, mnaweza angalia hizo mastaff. By the way, maisha hii kuna macrime zingine nilikuwa cheki cheki. Kuna time wao usolve crime.
yeah.
Wakitaka wanaisolve vingi. Wana follow simu, yani mnasikia huyu msee amewasha simu.
Yeah.
Ako area fulani tumuende. Hiyo ni criminal, hiyo ni sawa. Unasikia kulikuwa na shootout nini na wamwangusha, unacheki.
Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa. But sasa hii ina turn, hii kitu mnafaa kutu protect nayo, mnataka kututumia against sisi.
Yeah. Yeah.
Mmeamua kutufinya nayo.
Hiyo si good.
So anyway, acha tuone vile DCI watakuwa wakisema.
That's not good. Yeah.
So far wamedeny hiyo story na wakasema wao yuko involved na kuaccess personal data.
Yeah. Yeah.
But Safaricom pia manze wajicheki, ni time ya kujiangalia pia wao.
Tujiangalie.
Manze, alafu nacheki Ghana wamesema deportees wa hapo around West Africa wanaweza warushwe US, warushe Ghana.
US, actually, how many countries so far wamekubali hiyo story ya Trump ya
Kuna countries kadhaa.
kama hub of the deportees from US? Uganda, Rwanda na inaitwa Eswatini, something like that.
Rwanda, Namibia. I think Namibia pia na Ghana imeingia kwa list.
So Ghana imeingia kwa, yeah, so nimecheki justification ya huyu president anaitwa John, President John of Ghana.
John Magufuli.
Yeah, so amesema ni mufiti cause itasaidia. Unajua kuna hii historia ECOWAS visa free. So that means if you are ECOWAS ni Economic Community of West Africa States.
Yeah, I think siwezi kumbuka manze.
Yeah, iko hivyo. So kama wewe ni wa that West Africa, tuseme wewe ni Nigeria, Cape Verde, Guinea na umekuwa deported from US to Ghana, it will be easy for you to transit to, yeah, kama transit to ukienda mtaa.
Border bus. Nikienda home pitia Ghana hapo kula fufu.
Yeah, but inakuwa challenge now tukiangalia what The deportees wanasema they are exposed to uncertainties and some dangerous conditions, 'cause mi ni Mkenya, nimeland Ghana.
Chale. Ah, umesema West Africa?
No, I'm just saying.
Ah, wewe Mkenya utaland UG.
Oh, so wana consider hizo vitu, eh?
I think ni kama na consider hiyo kitu.
But still the same.
Tunachukua country moja ina
Utafika hapo hauna connection, hauna any, so still ni challenge.
okay. Sasa
Mbona wasideportiwe to their own countries?
I think countries zingine wakubali. Juu unajua hawa wasee wengine wamefanya crime. So nyinyi mnataka kutuletea hawa wasee. Ile time walikuwa productive, hamkuwa mnawarusha kwetu. Ile senye wamekanukisha ndio nataka kuwaleta.
Ndo mnataka ni wenu.
So napata wengine wanasema kama amefanya crime, acha mkuwe punished huko kwenye amefanya crime.
Asikianga Mtoto akiwa mzuri anakuwa wa nani?
Wa baba.
Wa baba ama wa mama?
I think ako wa baba.
Mtoto akiwa mzuri ni wa mama.
Oh, ni wa mama, ha, akiwa mbaya.
Eh, akikuwa mbaya unakaa babako. So ni hivyo.
Yeah.
So kama ni wazuri wako productive hawana noma, but kama akishafanya
Yeah, amuwasumbue. Ile time ati ameshakanukisha huko na nini.
anakuwa sasa nyinyi kwendeni.
Ya nyinyi tuna deport country ingine.
Yeah, so
Na hata wakideportiwa wanaulizwa maybe kama wana estimate kutoka Ghana uende Nigeria utahitaji kama so tunakubijenga hiyo so before tukudeport. Ama tu nipandeni ndege endeni endeni.
Hapo sijui.
Ukisikia utatembea kutoka Ghana hadi Nigeria, we ishia. Tunataka tu utoke hii country.
Ukiwa Nigeria ukiwa Ghana we ni Nigeria, huwezi kosa connection hapo, but huu ni msee amekuwa away for long, so yeah, inaweza mchachia.
Hata wasee oh. Inaweza Jojo, sometimes unapata, I think hata kama uko na mapepa na umefanya kitu, ishia ishia.
Nacheki. Yeah. Yeah.
Naona unakuwa wanasema uko deported. Juu by the way, hata tuseme umeenda umepata karatasi, ufanye crime fulani, judge anaweza rule uko deported to the country of origin. Yes, uko na karatasi na kila kitu, lakini urudishwe kwenye ulitoka.
Yeah.
So I think mbona wajarusha hiyo idea Kasongo? Si ile I think hizi maagreement zinakuwa na kadoo fulani.
Yeah, itaichukua quick fast. Yeah, definitely kuna ka kickback, kuna ka kitu kanaingia.
Sijui hawataki kutoa hiyo joke na huo msee na hizi kata.
Hawezi kataa, atatuletea watu.
Sasa sikia kwanza ti visa free.
Kwanza sahii tuna elections, watakuja na waregister wote.
Ama nikikuja tuna register za vote, ingia kwa system.
Eh, na register as a voter, utavotia umse. Yeah.
But I think hatakubali. Asikuja siaje kubali. Juu zile ngori zote ametuwekelea juu situletea wase wengine wanadipotiwa.
Yeah.
Kama ni Mkenya ni fiti akamta. But kama ni wase wa country zingine, awe ishieni kwenyu. Hatu tuna host watu enough.
Yeah, like ni challenge actually for the deportees.
Already right now tuko na wase enough.
'Cause ukiekwa hapo jo kuanza life nini, ni place watu wanakuangalia in a different way, so it's challenging for them.
So juu ukishikwa unashikangwa kwa street unadipotiwa. Mazuri una imagine umefika new country, nimefika hivi sina shit. Nafaa kuanzia wapi? Ama kwanza gava ya huko inawachukua kidogo, inaambia yo rest after 2 days ishieni country yenyu, tunatayarishia basi.
Noma.
Juu I think hii do yenye gava zinapewa ni ya kufacilitate hiyo pia.
Kufacilitate, eh?
Yeah, juu pia mnanipeleka Nigeria, Ghana na mimi ni Mnigeria, unataka niendeaje mta?
Yeah.
So I think hizo do ni za kufacilitate hizo ma movement. Unaenda kama umeingia country yenyu. By the way, talking of Ghana, cheki wameka the largest solar panel plant. Zina float kwa maji. So inakuwa ni wana harvest solar kutoka kwa jua na ina supply area kubwa sana. Sema since 2024 ndio walianza kushughulikia, sasa iko complete.
Electricity, yeah?
Na ni mradi fiti, unapata at least wana supplement stima na jua. Sasa hata nikafikiria kama mtaa, mbona huwa tuweki solar sana? Wasee wameweka lakini si ile sana. Hata gava ikuangi too much into tuweke solar. Ama utaki doi watoke do ya KPLC.
Yeah.
Juu nikiweka solar yangu peke yangu, gava nimewatoa kwa hesabu.
Yeah. By the way.
Nikiweka solar ni hivyo. Alafu
How reliable is it?
iko reliable to some extent. I think ina charging, kuna mabatteries. If uko na capacity kubwa ya battery, ina charge, unaweza run keja nayo until next day, ina run the same.
Yeah. So unapata even when unaweza.
To some extent pia wanakusaidia, unapata kuna ya jua unaweza wekewa, I think ya jua na ya wind. Unaona? If hakuna jua kuna wind. If hakuna wind kuna jua. Na unapata always inazunguka tu, unajua upepo inazunguka tu, so ndo kuna batteries zina keep your energy na unapata jo umeepuka tokens hapo.
Yeah. Ni fiti kama inaweza kuwa reliable.
Lakini sasa time ya mvua, I think time ya mvua sasa una deal na ya wind ndio inakupea much more of a nini.
Yeah. But I think mostly yeah, inatumia, inataka the radiation, right?
Yeah, I think ni kitu kaa hiyo.
Sio warmth, hiyo joto, hiyo
Ah, hii inataka hiyo sunlight.
sunlight, eh? The rays.
Eh, sio joto, ni sunlight. I think base kaa huku inaweza work.
Sana, eh, inaweza work fit sana because it's ever hot.
Huku wanaweza generate electricity mob sana na jua. By the way, na sijaiona wakiweka.
Sign.
I think hizi security lights ndizo naonanga ziko na hiyo, but unapata mostly na ma street lights wameweka, but kwa keja ya msee ni stima, stima 24 hours.
Street lights. Stima, stima na iko cheap huku by the way, yeah?
I think ndio maana washindaniangi na solar kwa tajisumbua na solar na stima is cheap.
But then vitu zingine zinafaa kuwa cheap. Even mtaa stima si inatoka tu hapo, but it's so expensive.
Yeah, see, but wao husema ziko overloaded. Do you think hiyo shit tangu kitambo wamechange change? Pia niona kuna kidamu walitengeneza siku ingine mtaa watu huenda kuswim huko. Na wamechange change, but pia wanasema stima wa KPLC wako overloaded.
Ulicheck hiyo ya Ethiopia, eh?
Yeah. Sasa kuna hiyo ya Ethiopia na kuna ingine ya Kenya. Sijui ni tangu nini geothermal. Pia ikigenerate stima kuna vile hiyo maji inaenda place fulani. Mnaweza swim hapo. Sijui hiyo maji husaidia na nini. Alafu tena inarudi tena. So wao hufanya hivyo, but wanasema ya stima ya Kenya iko overloaded. Haifiki capacity yenye inafaa ikuwe. So inakuwa wasee ni wengi sana.
No.
So bado haiwezi. Hiyo Ethiopia nilicheki.
Okay.
Manze Ethiopia wamepiga project moja moto hapo.
Bigi sana. It's the biggest in Africa, right?
Yeah. Hata maneiba wanalia, wanasema unajua wanatumia River Nile. Wanasema jo mtatumalizia maji.
Yeah.
Lakini wao wamesema vile iko designed haitumii maji mob sana. Still watapata maji na wao wakuwe na run stima. Na vile Kasongo alikuwa anakimbizana kimbizana huko na huo msee. Shuku hapa naweza sikia very soon.
Yeah.
I think hata walisema tunapata stima kutoka na huko. Tutakuwa tunapata, yeah, I think walipiga agreement hapo. Kuna vile watakuwa na supply na stima hapo. Inshallah hata at the end of the nini hata tu supply na watu wa election. Tutasikia pia kuna wa Ethiopia wana vote jo.
Eh.
Tunaweza expect anything na Kasongo jo ni yeye anakuwa ngori. Anyway, to other nini China. Manze kuna wa Chinese fulani huko South Africa.
SA.
Walikuwa wamesmuggle wase kutoka Malawi,
Human trafficking.
human trafficking.
Yeah.
Alafu wanakuja wanawaforce into labor. I think wanawalipa kidogo na sometimes hawawalipi. Unaona? So hapo hivyo machinese wa saba. So wakakama wakashika. Ushaicheki hizo vida za SA unacheki ni kama welfare, sijui ni welfare mtaita nini. Wase wa gava wanakam kwa factory.
Yeah.
Unaona? Tusa sometimes wanasema kama wewe si South African inua mkono. Unaona? Wase wakikataa wanaambiwa toeni ID. Hao ni wase wa gava, unaona? So ukamkucheki workers wanaekwa aje na plus wanaangalia immigrants wenye wako huko, wanaangalia documents zako. So unasikia kama wewe si South African simama. Simama nakwambia hebu pepa zako. Ukikataa ndio wanasema tukikushika ujue sasa tuenda na law vile inafaa.
Yeah.
Lakini tukishika pepa ziko expire tunaweza kuambia renew makaratasi ama toka urudi tena. Unacheki? So hawa Chinese wamekuwa human trafficking kutoka Malawi wanawaleta South Africa.
Malawi.
Alafu wawalipi, wengine wanawaforce into forced labor. So ndio hao si wakakaa wakawabamba na manzi wamepewa 20 years each.
Yeah, nimecheki walikuwa out of 91 wa Malawi kulikuwa na 37 children.
Out of 91 kuna 37 children.
Yeah, out of 91 there were 31 children.
Manze imagine jo. Za wa China jo pia wanakunga. Wakikuja Afrika wako na za ovyo.
So ukicheki hapo kwa watoi, is it labor or
I think kwa wote kama ni forced labor hata hiyo smuggling. But hii part ya smuggling watu ni ngori, hawa watu wazima ni nini? Is tuliwaambilia kitu tu kufanya. Tunaweza kuwa tuko tumewambia certain amount.
Yeah.
Nyi kukam tukaanza kuwatolea juu hamna documents, tunawalipa hii amount.
Yeah.
Unaona? So I think hapo kwa watu wazima ni tricky, but kwa kids hiyo ni ngori.
Ngori, yeah.
Hiyo hakuna vile yenye. Na hii kuchachisha wa Chinese wakikam Africa, unaona? Time to time unaona watu video kwa site wanapigana. I think kuna mwingine nishaiona ametoa gun.
Yeah.
So kwa hizi masites unaona wanapigana. Mi I think wakileta za ovyo watu wanawavaa tu.
Eh.
Yeah, juu kuna sometimes unacheki kwa hizo site wanawavaa.
Kuna huo alitrend sana, alikuwa anapigwa. Mpigana na jamaa na jamaa akamvaa.
Juu wako na za ovyo sana. Inabidi unawavaa, wako na za ovyo sana.
Si unacheki kwetu inabidi tu nalala chini anakuwekelea juu tuko na deni yao msee.
Ah, zi, mi namvaa. Jo, acha nibaki.
Eh.
Tuambie hizi, sitalala chini univae.
Mhm.
So I think that is the good thing.
Mm.
Kuwavaa akileta za ovyo, ah, jo unamvaa.
Mhm.
Na pia gava iko fit jo. Hawa sio wakipatikana na misbehave hivi, warudisheni kwao.
Yeah, exactly.
Yeah. Hata embassy wakiteta, ambia hizi hatuwezi tolerate vitu kaa hizi.
Yeah.
Wasee wetu wakikuja kwenyu wafanya vitu kaa hizi hata muwekangi. Hata sisi hatuweki wasee kufanya shit kaa hizi.
Namweki. Yeah.
Hata kama tuko na deni yenyu, nyi ishieni kwenyu.
Mm.
Jo ma Chinese jo haifai kuwa hivyo. Ni unavaliwa. By the way, hata China nilicheki kuna mountain. Wao unaona venye Ghana wameweka nini kwa maji zina float, ma solar system. Wao wameweka mountain. So unapata mountain mzima wameziweka huko juu. Zio ma solar system. Zina generate steam. I think in a whole town city.
Yeah.
Inakuwa hizo ndizo tu zina generate steam. Juu ya vile Chinese time to time wanakuanga wametry mavitu. It seems in the near future watakuwa wamefanya vitu mingi sana.
Mhm. Yeah, technology iko mbele sana.
Na vile saa tusi uko cooperate na China in so many things.
Mm.
Mbona tu tunaenda tu kuchukua do, mbona tusiseme kujeni mfanye hizi shit.
Tunachukuanga pesa. Eh.
Kujeni mfanye hizi vitu ku home kwetu tunataka hii.
Mm.
Kila saa ni deni, ni do, ni do, ni do.
Pesa.
Na train hata mkituletea train, sijui mnatuletea train gani hizi.
Mm. Ah, by the way, talking of train, nimeona amepata India two train. Bullet trains, yeah.
China.
China.
China ama Japan?
Ni China ama ni Japan? Hiyo story iko hapa tuko nayo.
I think ni hebu check. But hizo bullet trains uliona kavida fulani wakitest?
Mm. Eh.
Manze inapita na speed ingine.
Mm.
Ay, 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 ay. I think hata wako capture kwa kamera. Unaona tu imepita. Hey, manze wana train zingine wazimu. Hii yetu hata inafaa itolewe. Mtu anaenda Mombasa na 30 minutes. Hiyo ni hiyo nakuwa ametuwekea hapo.
Hii yetu tu ni ilikuwa inaitwa gari la moshi.
SGR sijui ni ya nini. Alafu wana kazi ni kusema losses, losses, losses.
Mm.
Si toeni ni losses juu hata hatuwezi enda nayo, unaona?
Iko acha tucheck.
Tuseme kama hizi machina, I think wako na ile ya luggage, si ndio?
Mm.
Yes, kuna hiyo kubeba makontainer na kuna hii ya watu. Hii ya watu inaenda na speed. Hii ya kubeba makontainer ni sawa, wekeni hiyo kimzee. Lakini tukuwe na hii ya kumove watu kumove. Ni to an extent that naweza kuwa naishi Mombasa, nafanya job Nairobi.
Ikuwe ni hiyo bullet, eh? Ikuwe like
Ni kumove tu. Si inashinda 4 or 5 hours kwa train. Ya nini? Ati unajua ukimove pia unaweza ona wanyama kwa nini kwa forest. Ah, kwa park.
Nikitaka nitaenda park kuona wanyama.
Ah, cheni hizo. By the way, hata talking of wanyama, nacheki wamesema senior citizens
70 years and above.
na kids. Kids ni 5 years and below.
Yeah.
Mnaweza access
Ni proposal by the way. Wana propose senior citizens above 70 na children below 5 years wanaweza ingia free
kwa national
kwa National Game Reserves
zote.
zote. Yeah. So
Lakini huyu kabla afike 70 alikuwa analipa.
mzee wa 70 anaenda kuona nini?
Hata kabla ufike 70 ulikuwa unalipa before.
They've seen it all. Yeah. Mm.
Ati ni mara ya kwanza usiingie. Wewe hatukudai.
Ikikuwa ni mara ya kwanza usiingie.
Hujakuwa ukisupport. Hujakuwa ukisupport usiingie.
But utapata ni wasele sana wa 70. Ni kama tu like it's not practically possible. Okay, ni possible for few, but bana mtu wa 70
Mi na 70 naenda nini? Na hata huyu I think targeted market ni unaona huyu mtu hii definitely akuji na huyu mtu wa 70. Na huyu mtu wa 70 akuji peke yake. So si tunataka mwenye mnakuja na yeye, hiyo ndio target yetu.
Alipe. So by the way, due to that wanaweza pandisha, unacheki upate like yeah, huyu na huyu ameingia free, lakini bei nimelipa imecater for all of them.
Ndio hata niko bei ya mimi mwenye nafaa kulipa, bei yangu inaweza cater for all of them. Na si tunafaa kuwa tukilipa kama hata tuseme do kidogo, so hii yetu ni ya maintenance. So peke yake. Watu wa nje walipe hata 500.
Yeah.
No, per head.
By the way, yeah.
Sisi ni so. Hizi vitu ni zetu ba. Yes.
Ziko kwetu. By the way, tunafaa kuwa like as Kenyans tuna enjoy some of the things we have, because Hata ukicheki huku vile tumesema stima huku ni cheap.
Ziko kwetu.
Unapata the locals hawalipi ama wanalipa kitu kidogo sana.
Hawalipi shit, stima, maji na shule ni free.
Imagine.
So sisi tunafaa kuwekewa hizo hata shule, hata shule saa hizi wanasema wamekata do.
Na kwetu we don't, by the way, ni vile unaona like everyone, nani alikuwa anasema, sijui nani alikuwa anapiga story kusema mtaa like kila mtu anachukua passport, unashindwa wase wanataka kwenda wapi? Hakuna mse anataka kubaki pale juu we
Ni ngori.
ngori sana. So yeah, if vitu zingekuwa zina run fiti, trust me, hakuna mse angekuwa anataka kutoka akafanya job nje.
But imagine
Yeah, like si wote tungekuwa
Na ujue tukiencourage hii stuff ya kujeni kutembea kwa maparks, kwa hizi magame reserves, ujue ni domob juu ni mingi, unaona Naivasha kuna sijui wapi kuna, so hizi hizi masoso ni domob sana.
yeah. Yeah.
Tunaweza fanya tunawalipa hawa wasee na ma maintenance na kufeed hizo animals na government inawapea do. Alafu unapata kama huku sijui kuna kuanga na park fulani na huku na niko sure hizo wanyama walileta, na niko sure hizo wanyama walileta, na niyo moja tu nasikianga, unaona mtaa vile ziko mingi na nimeenda tu mmoja.
Alcor. Yeah.
It's very sad juu nafaa kuwa nimezunguka karibu zote, unaona, na hizi cities nafaa kuwa nimetembea kwa hizi cities, unaona, at the fact that yes, nimeenda Nairobi National.
Bana, yeah. Did ushaenda game park, game reserve?
You guy ungeniona huko na wazungu, ah.
Ukiwa piga picha. Ulikuwa unajielewa ama ni ile unapelekwa kwa mtoi ama
Tulikuwa kwa Costa fulani. Nilikuwa high school. Ni juzi tu.
Wacha mambo ya high school msee.
Si ati tour.
Wewe mwenyewe na meno zako 32.
Ah, si tu hata tuko tumeenda mi na bro zangu. Ah, si ati shule ati tumebebwa tulikaa tukaenda kama mi na bro.
Oh, like oh, amko ameenda kibogi.
Tukaenda tujua tuko ienda. Lakini in future nitakuwa naenda na kuenda cities tofauti, unaona?
So unaenda kuona nini?
Any place
Hapo kwa kwenda cities, it makes sense.
alafu tuseme nishaenda Mombasa and next naingia Eldoret, Kisumu, hizo stuff zote naenda huko kote.
Yeah.
Na make sure tu natembea tu. Juu si expensive uchukue Airbnb na tuseme nilipe mashpoa ama ni fly in.
Yeah, ni fiti kutembea, si expensive. Aha, anza tena
Nini Airbnb?
na mtu haikujangi peke yake.
Na ikujangi peke yake. Unapata umetembea kwa hizo cities. By the way, instead nishindaga nikisema sijui nini. Unaenda unaona hiyo city iko aje, iko aje, iko aje. Unapiga round. By the way, unapata umejibamba na country ni kubwa.
Bana ni fiti.
Manze nasikia huko coast kuna island. Manze sijaienda island.
Nimeona huyu jamaa anaitwa Sigi na Vera Sidika nicheki wakitoka walikuwa Lodwar.
Mhm. Mhm.
Unge imagine kuna club kali hivyo Lodwar na mademu wazuri sana msee.
Huko club Lodwar. Ay, huko sinasikia tu ni story ya nini?
Ukumbuke wakipiga picha na makarau.
Oh,
So walikuwa wametoka na huko Lodwar.
Aya.
Yeah.
Kuna club kali huko.
Kuna club kali. I think wase huogopa tu juu ya insecurities but
Sasa imagine. Kini tulicheki wako ama walikuwa wameenda kwa naga ya Vera au makarao wenye walikuwa nini?
kuna yeah. Ama makarao jo walikuwa na njaa msee, mwingine anasema ni piga piga sasa nimesetiwa.
Mm. Kwa set it. Piga si video picha. Eh?
Yeah, but nilicheck hizo mavida kwa hizo club. Kuna club kali kali.
Yeah, unatembea tembea kwa hizi macities.
By the way ni fiti.
Juu pia saa zingine pia tuna save sana, tunapata jo mi nataka kutembea jo.
Yeah. Yeah.
Mi nitapiga raundi safi. Nione hii city iko aje, huku kwa aje. Hata kama siendi ati, jo pia kitu mbaya ni uende kukata na una drive.
Yeah.
Hiyo ni ngori. Tu kutoka Nairobi hadi Nakuru na unakata. Yeye unaweza enda kama umeenda kwa baba.
No.
Unaona? So ndio kuwa sober.
Enda tafuta, enda kama
Naishia kama ni kukata kata ukifika huko.
yeah.
Kama unatumia matools na nini mirungi, tumia ukiwa huko.
Lakini kuna shughuli ya Beli alipiga safi sana kama ulicheki. Hiyo kiroad trip peke yako different counties, unaenda Mombasa lakini uendi straight na Mombasa Road.
Unaingia ingia.
Unaingia unapita so many counties and ilikuwa fiti.
Chikizo barabara. Waliundaunda lakini sasa ile
Pesa ya mafuta sasa iko nayo, imebakisha gari.